Yes. Hata sijui tena kujua amejenga. Akanunua nyumba. Sasa hivi acha kadogo yote hapo.
Hatutamani.
Yangu hapo.
Natembeya.
Kwa ile vitisho ndogo ndogo hii anakuja nayo ati oh mara nini, ambia yeye kama anatumwa kukuja kuhujumu hao mambo wa wadosi wetu, sisi pia tuko tayari kuhujumu yeye. Na ile kitu najua kwamba adui ya Mluya ni Mluya. Mluya akitaka kuamuka, Mluya ndiye anamfuta chini. Kabila zingine siko kule zinaendelea kupanga mambo ya kwenda mbele, mambo ya 2032, mambo ya 2037, na sisi huku watu nao wanang'ang'ana vile wanasema Musalia asiende, Weta asiende.
Na Mulembe Nation tunataka tuheshimike. Saa ile watu wamekuja kwa siasa juzi, wanaanza kuleta confusion kwa Mulembe Nation. Hiyo ndiyo ambayo hatutaheshimiwa. Tunataka heshima yetu kama Luhya Nation, vile watu wengine wanaheshimu leaders wao.
Heshima huenda kwa heshima nyingine. Hiyo mambo yako unafanya Trans Nzoia kule ukitusi viongozi. Unatusia viongozi kwa jikoni yako, kwa bedroom. Tunataka utoke ukuje ufanye mkutano Kakamega, ujaribu kutusi viongozi. Ndio utaona, utajua kwa nini, ha? Ndio utaelewa kwamba hii Kenya pia viongozi hawa Musalia Mudavadi na Wetangula wana watu wao.
Na tunataka tumuombe aige mfano wa kiongozi wa presidential candidate Wajackoyah. Kama umekosa, it doesn't cost you to come and say I am sorry. Yes. Natembeya, there is room for you to apologize to Musalia Mudavadi. There is a room for you to apologize to Wetangula. Kama hata Wajackoyah mwenyewe alijua kuwa kuna wakati alitusi MCAs na ameomba MCAs msamaha, and yet he was a presidential candidate. Sasa wewe tu governor ya Trans Nzoia hapa hivi utakosaje kuomba Prime Cabinet Secretary msamaha? Utakosaje kuomba Speaker of the National Assembly Moses Wetangula, Party Leader Ford Kenya msamaha?
Viongozi wa Kakamega wamesema leo Natembeya kuja aombe msamaha viongozi wetu, aombe Musalia Mudavadi msamaha, aombe Wetangula msamaha, na hata pia tuombe sisi msamaha, kwa sababu sisi tumekuwa kwa siasa mbele yake.
Shika hawa ndugu wako mkono, enda waombe msamaha kama vile wenzangu wamesema, ili mtembee pamoja. Angalia hata serikali kuu, tulipigana kura, tulikuwa na mambo mengi, lakini saa hizi Mheshimiwa Rais wa Kenya William Samoei Ruto pamoja na Baba Raila Amolo Odinga wanazungumza saa hizi, wako pamoja.
Ni wapi, where, which and what and when has he been rated highly above his fellow governors? Kuna ratings za magovernors kulingana na performance yao. Kwa mwaka mmoja tunaenda na nusu, Natembeya hajawahi kuwa rated kuwa ameshinda governors wengine kwa kitu chochote. Which projects and services has he started in Trans Nzoia that are having an impact on the people's life, which is positively, that are different from other governors?
Focus on your business as a governor of Trans Nzoia. Siasa ya Kenya, siasa ya Western, achia vigogo wa Western. Na vigogo wa Western ni Musalia Mudavadi na Moses Wetangula.
Mudavadi huyu amefinywa, amefinywa mchana na usiku, ndio amefikia mahali yako. Usilete Musalia Mudavadi kufanyia mchezo. Huyo ni mtu ambaye ameokoa sisi wa mama, na tukikuwa hapa Kakamega County tunaangalia kwenda Kanani. Atapita miaka ngapi? Atafika miezi ngapi? We are sure Mudavadi is going to deliver us to Canaan.